Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tunajikita kwa yale yanayoendelea mashariki mwa nchi ambayo ni machafuko ya vita vya kila leo baina ya jeshi la Rwanda RDF na washirika wao M23 AFC upande mmoja, na upande mwingine ni wazalendo na jeshi la taifa FARDC. Mtazamaji pia msikilizaji, haya ni matangazo yetu ya mapema siku ya Jumamosi hii. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Nini tumekuandalia leo katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo? Daizeni ya gari za AFC M23 RDF jeshi la Rwanda waliochukua njia ya kwenda Mwenga wakitokea Bukavu waingia ndani ya mtego wa Wazalendo. Gari za pigwa vibaya, watu wanahangamia, maiti nyingi zalala kwenye barabara hiyo ya kwenda Mwenga. Mtazamaji, hayo ni matukio ya siku ya Ijumaa, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kamanda Rama ambaye anaongoza vikosi vya wazalendo katika maeneo hayo aonekana kuwa dawa kwa adui katika maeneo hayo, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu yetu tafadhali, wewe ambao labda ni mara yako ya kwanza au wewe ambayo labda unazoea kutufata lakini unasahau kusubscribe, tafadhali huu ni muda wako, usiondoke kabla haujasubscribe. Kwanza fanya hivyo mara moja, gusa kengele inayopatikana mkono wako wa kulia upande wa kuume. Tafadhali usikose kufanya hivyo, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo. Usikose vile vile kushare, yaani kupartaji kwa wengine, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako pendelevu Kuna Nini News, na itatupatia nguvu zaidi kuja kesho kwa kishindo. Na wewe ambaye utasubscribe utakuwa na fursa ya kupokea kila mara taarifa zetu mara tunapopanda hewani. Hivi bila kupoteza muda, tuandamane pamoja. Habari tulizo nazo mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Mapambano makali yalizuka katika maeneo ya tarafa la Mwenga huko mkoani Kivu ya Kusini. Nini kilichoendelea? Muungano wa M23 wa AFC RDF jeshi la Rwanda walikungutana na wazalendo ambao bila shaka vita vilikuwa kali katika maeneo ya Chizuka. Kongamano la Burhinyi ni ndani ya tarafa la Mwenga siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti 15 mwaka huu wa 2025. Mtazamaji pia msikilizaji, tembea ukaone kuambiliwa kuna uongo. Mapambano ya jana ilikuwa ni kivumbi na jasho na ilikuwa ni vuta ni kuvute. Habari tulizo nazo zasema kwamba kwenye mapambano hayo matukio ni kubwa. Upande wa AFC M23 RDF kuna afisa mmoja wa ngazi za juu, meja wa jeshi la Rwanda pamoja na mlinzi wake. Hao walikamatwa wakiwa hai, yaani walitekwa nyara, hawakuuawa. Ikiwa haitoshi, zaidi ya mihili au maiti 85, kwa namna nyingine tukisema zaidi ya maiti 85 za askari wa Rwanda zapatikana hivi sasa kwenye udongo wa Chizuka. Zaidi ya silaha 35 mkiwemo RPG 2, PKM 2 na vingine vifaa vilichukuliwa na wazalendo wanaoongozwa na kamanda Ruma katika maeneo hayo. Lakini bila ya kwenda nikazungumuze kwa kuandika na mate wakati wino upo, wacha tusikilize audio hizi kutoka sehemu za uwanja wa mapambano.
Tunawashukuru sana wa vijana wetu, tunashukuru sana General Ruma Hondwa wa vijana ambao wanajitoa juu ya kupambania nchi yao.
Kazi aliyoifanya General Ruma kwa kikosi ambacho kilikuwa kilishatisha na kuogopesha kwa ajili ya kutoboa njia ya kwenda kurenforcer M23 Twirwaneho pa cité ya Minembwe na Kageregere. Sijui kama njo ilikuwa matayarisho yao ya mwisho wala njo kuanza, ila tunasema Mungu abariki kiongozi Ruma, vumbi kuruka mwa hizo maeneo za vilima ya Kigubi. Tena Mungu abagashanire. Tuko tunashangaa kuona gisi wa vijana wetu wanajitolea kupambana na adui na mabandia wako wanataka kujinyakulia ile ushindi ya vijana wetu. Wao macho yao yanatazama makazi. Kei njo muda ya sisi kuandika andika ili tupate makazi kwa ajili ya wazalendo. Ni ajabu kubwa na ni ole kubwa. Huko nakutana hata na mwingine hata Kinshasa kuko watu wako wanajiita eti ni wa coordinateur national wa wazalendo. Oh, hakuna siku mzalendo alishachagula coordination nationale. Hakuna siku mzalendo alishachagula voire même coordination provinciale. Benye bako banafanya kazi habajui ile mambo yote. Warugaruga tunjo wako wanajiandaandaa wanaundaunda mambo yenye haijulikani. Ni ole vraiment, ni ole na iko na décevoir batoto wenye bako wanafanya kazi, ila wanaendelea kuifanya sans tenir compte na babandi benye bako mumavile, à commencer par Bukavu, par Uvira, Kalemi e Kinshasa. Juu pale kuko makoordineta wengi. Mimi njo coordinator wa wazalendo, sijui anajitapa mumajina. Mie siyui njo coordinateur, na hajuani hata siku moja na wale ambao wanapambana kwenye vilima, watu ambao wanajitoa juu ya kazi ya nchi bila kulipwa. Na hata kama serikali iko inajiandaa, iko inajitahidi kutuma buma misaada budogo, lakini habufikii wale ambao wanatenda kazi ya kizalendo, wale ambao wanapambana kwa ajili ya nchi yetu. Mungu awasaidie na awasamee wale ambao wako wanajitahidi kuzulumu ile kidogo ambao serikali iko inatoa kwa ajili ya watoto wetu. Yeye anaona ke njo muda wake wa kupata, njo muda wake wa kuwina. Mungu awasamee na Mungu awaongezee siku, kwani Biblia ya Mungu inasema umubariki yule ambaye anayekukosea kuliko kumutukana. Wewe umubariki, unakuwa unamuongezea makala ya moto juu ya kichwa chake. Kuna watu ambao watakula mikoshi juu ya ushujaa, juu ya bravoure ya wazalendo. Kwanza hata wadepite wetu nao njo muda nao wako wanajuir. Siye ni hivi, siye ni hivi. Kuko wetu walishajenga kupitia uzalendo, na wenye wanatenda kazi ya ikizalendo, kazi ya utetezi wa nchi, hawapati hata na sabuni ya kufula nguo na sabuni ya kupatia watoto ambao wako wanapigana, hawana. Vrema, Mungu asaidie kiongozi Ruma Hondwa, vumbi kuruka mwa hiyo milima juu. Kuna wengi wanajiita makoordineta, kuna wengi wanavuma kabisa kwa majina, ila hawafanyi kazi, wanavuma kwa kazi ambayo inatenda watu wengine. Watoto wetu, vijana wetu shujaa, musife moyo kwa ajili ya watu ambao wako wanazulumu haki ambayo mungelipata. Mungu anajua kile ambacho atawatendea, kwani Mungu anareconnect kila watu na mipaka yao. Sasa mtu akija kuvamia mpaka ya ndugu yake, Huyo mtu Biblia inasema na alaaniwe. Mtu ambaye anavuka mpaka wa nchi yake anaanza kuvamia mpaka ya ndugu yake, huyo mtu alaaniwe. Biblia inasema hivyo. Asante sana, kwani sisi watu wa milima mirefu Mikenge pamoja na Minembwe, Rugezi, kwa General Kakobanya, General Ngoma Nzito, tulikuwa tulishasema watu hao wakipita, sisi tena tunaingiliwa na charge kubwa sana, kwani charge ambayo tulikuwaga nayo tena ilipita kwa hiyo hiyo milima. Ila shujaa kiongozi Ruma, vumbi kuruka kule, waliirusha vumbi kweli, waliirusha vumbi kweli kweli, waliirusha vumbi, na wao wanastahili kuitwa majina ya vumbi kuruka. Na washukuru, Mungu awabariki na waendelee kuwa washujaa. Aliyekuwa na washukuru ni kijana Prince Cash. Asanteni sana.
Labda kuna mwingine au kuna habari za ziada ambazo mnaweza kutupa? Mwingine anaweza kutupa picha ya ziada kwa hayo ambayo yametoka kuzungumzwa au kuelezwa na ndugu Prince.
Front ilikuwa nguvu sana, front ilikuwa nguvu sana. Chizuka Kigubi, Kigubi ni carré minier kwenye wana exploite cassitérite. Wenye Rwanda walikuya Burhinyi kubarabara, walikuwa wengi. La fois passée ulisikia wanasema iko 17 camion njo wote walipanda vilima ya Shalashala hadi Kigubi wakakampe pale, lakini wazalendo walipashwa habari hiyo, wote wakakuwa ozage na wakaanza kuitana mumakweze rekwe, wote wakakuya na njo wakategatega wakamine zile njia zote. Babwana juu ni ba ignorant ba ile zone, habamaîtrise bien njia, hawakujua kama balisha kuwa katikati ya wenzao, njo waliwasurprendre. Anakimbia à gauche wanatire, anakimbia à droite wanatire, anapima kurudi nyuma anaanguka mu PKM, anaenda mbele PKM na mgonga vile vile, kuwachanganyisha mpaka watu walipigwa mubaya sana. Njo hii bilan ya 85 cadavre zenye ziko ku sol ya Kigubi Chizuka. Ba Croix Rouge wanaendelea na kusione kuangalia gisi ya kuwazika, na wandugu zao wamepotea wengi misituni na wengine wanakamatwa mateka, na wazalendo wanakuwa kama bunyengelele mwa ile milima, wanakuwa wengi sana, na renfort ziko zinakuya kutoka sehemu zote. Wanasema ile njia ni sherti kufe, na kama wanajiaminia watume wengine. Hapa niko na kutumia hii audio. Niko kulinye ya Kigubi fasi wanaita mbinguni kwa ile kilima ya mrefu. Njo kwenye niko natumia hii audio. Ni mambo ilifanyika, ni muujiza wa Mungu paski walikuya wakiwa na mbini ya kubomola haut plateau ya kwenda kurenforcer wa ndugu zao kule Makageregere Maminembwe, lakini hawatafanyikiwa kamwe. Wakuye tena, vijana wako pale na wako déterminés. Tunashukuru sana afande. Ile njo œuvre ya General Ruma Hondwa, mzee halali hapana. Tangu alisikia gari zinaingia kwa barabara, mzee akakuwa kabisa mwalerte. Alikuwa anatembea kilima kwa kilima akipanga vijana, wanasaidiana na General Sikutumwa Monique na wengine wengi kama vile wa Vumbi Kuruka, ni kule njo wana dessiner kazi bien na kuhakikisha ile njia isifunguliwe kwa adui. Na hivi tunaendelea kuchunga renfort kutoka kwe zote, Kitoga, Rubuga na sehemu zote. Vijana wako wanakuya kabisa hadi tuhakikishe Mnyarwanda Anashushwa kabisa, arudie kwa alitokea. Njo vile afande, hapa vijana hawalali na afro inaendelea Chizuka.
Basi acha tukomee hapo, yaliyo ya muhimu yametolewa, mengi mmeyafata, lakini nakuomba wewe ambao bado hujasubscribe, wengi wanatufuata bila kusubscribe, tafadhali tafadhali usiondoke kama haujasubscribe, kama haujajiabone. Tafadhali nawe utoe mchango kwa channel yetu hii Kuna Nini News. Usikose vile kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Tuma kwenye kundi, tuma kwenye makundi mengine ambamo wewe umo, tumia ndugu jamaa na marafiki, utakuwa umetusaidia zaidi. Haswa unapo subscribe utakuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza, watazamaji pia wasikilizaji, watakaokuwa wakipata taarifa zetu mara tunapoziweka hewani. Acha basi nikomea hapo, nikikushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Acha nikutakie kila la heri.